Mwanamke wangu ambaye ni Mama Jordan naye alikuwa ni mtu ambaye anatamani yani muda, yani weekend Ijumaa, yani Ijumaa Jumamosi, yani umpeleke sehemu ilipo mishikaki.
Kabol.
Imagine hilo tatizo dogo na mtu ambaye ni Mkristo lije limfanye kweli amwache mwanamke wake. Hicho kitu kwangu hakija make sense.
Grace, to cut the long story short.
Wewe Grace wewe. Grace wewe, Grace wewe. Wewe, wewe, wewe.
Yeah.
Ndio maana alikuwa anaanganiza uokovu ili
Wewe. Usinichoshe miguu yangu dada yangu.
ndio maana alikuwa anaangania uokovu ili
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sikiza nikwambie. Wewe kwani uko hapa?
ameachika.
Mahusiano yako ya nyuma?
Iko hivi madam, iko hivi.
Wewe kwani uko hapa?
Mimi niko hapa kwa sababu namtafuta Mr.
Nijibu, wewe kwani uko hapa?
Right.
Kwa sababu unatafuta Mr. Right.
Yeah.
Kilitokea nini Mr. Right wako wa nyuma? Kwa nini kumpigia goti?
Mimi bado hivi ni hivi.
Nijibu. Kwa nini kumpigia goti?
Kuna two different. Nisikiliza madam, iko hivi kwamba kuna yule mtu ambaye umeishi naye unatakiwa uvumilie, Lakini mimi sijawahi kuishi naye na bado napiga goti, na ndio maana nimekuja hata pia hapa.
Wewe mbona hujavumilia? Lakini si alikuwa mtu wako. Si alikuwa mtu wako. Si alikuwa mtu wako.
Alikuwa ni boyfriend, not my husband.
Eti wewe unasema vitu vidogo. Hivi kuna mtafutaji hapa anayejua kutafuta pesa, ugumu wa kutafuta pesa, siku zote ana maumivu na ile pesa. Unasema kitu kidogo.